Kilimo cha vanila nimejaribu kukifuatilia na nimeona ni kilimo kizuri na ni kilimo pia ambacho kinafaa kwa Watanzania, ambacho kinaweza kumtoa Mtanzania wa chini kuja juu kutokana na kilimo chenyewe kilivyo. Mimi nimefuatilia sana na mpaka sasa hivi nimeshakuwa mwekezaji ambaye nimewekeza, nimeona faida pia na nimeona maendeleo ya vanila jinsi yanavyoenda na vanila jinsi ilivyo. Kwa hiyo mie hapa nilikuwa nataka niwashauri Watanzania wenzangu pia waweze kuungana na sisi, waweze pia kusapoti kilimo cha vanila. Ni kilimo ambacho sasa hivi kinakaribia kusambaa dunia nzima na ni kilimo ambacho ni bora kwa Watanzania wote. Mimi nilikuwa nawashauri tu waweze pia kutembelea mashamba yetu ambayo ndo kama hivi tumetembelea, unavyoona hivi, hii ni vanila, na mimi nimefurahi sana kutembelea tena na huko na mkurugenzi, nimefurahi kutembelea na kwenye masoko pia nimepita sana. Unajua pale ambapo unataka kufanya kitu unaanzia mbali, unapitia kwanza, unachunguza, unaangalia, ukiona umeridhika ndio unaweza na wewe pia ukajiunga. Mimi nimewafuatilia sana kuanzia siku nyingi na nakaribia miaka 3 nawafuatilia, na pia na masoko yao pia nimefuatilia, na mimi nimeridhishwa, nimeamua kuwekeza na nimeamua kujiunga na kilimo cha vanila na nimefurahi sana. Na nataka niwaambie tu Watanzania, hiki kilimo jamani ni cha kweli na ni kilimo ambacho kipo na kinawasaidia Watanzania wengi sana na kinafaidisha watu wengi sana.
Fikiria mmea wa vanila ambao kilo moja ni shilingi milioni 1 na Dubai kilo moja ni shilingi zaidi ya milioni 2, lakini tumeweza kuulima katika sehemu ambayo ni kame, ni kame, ni kame kweli kweli. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, niwaambie viongozi wa serikali, niwaambie wataalamu wa kilimo maeneo mbalimbali duniani au maeneo mbalimbali Tanzania, ni kwamba vanila ukilima kwa njia za kisasa, kwa njia ya greenhouse au kwa njia ya screen house, lakini pia ukafunga mfumo wa maji kama unavyoona tumefunga hii drip. Hii drip ni mfumo wa maji ambao ukimwagilia maanake ni kwamba mmea lazima utafanya vizuri.
Mimi jina langu naitwa Matias Boniface. Kitu kinachonisukuma kulima kitu cha vanila ni kitu cha nani cha kina zao hilo ni zuri kwa sababu linatoa kila sehemu, yaani kila sehemu linatoa matunda yake ni hela, jani lake ni hela. Ukitaka kuuza hata mbegu unaweza ukapata hela.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.